Na video hiyo, na ndugu zako waliichukuliaje baada ya kuona video mwanao anavishwa pete na mwanamke mwenzake?
Walijisikia vibaya sana, ilikuwa mlolongo mkubwa kwetu kule na kuzungumziwa, kusemwa mimi. Lakini mimi nikasema jamani, mimi hayo mambo kwa kweli siyajui yalivyotokea. Mimi nilimlea mwanangu katika malezi mazuri, lakini kuja kubadilika sielewi.
Ni nani ambaye ndugu yako alikuwa akikupinga sana kwa kile kitu ambacho naongea hakubaliane na wewe?
Kaka zangu wote walitoka kuniambia mimi, kwa nini mtoto anakuwa anaharibika. Wanangu wengine niliokuwa nao walinilaumu sana kwa mazingira kama hayo yaliyotokea. Na mimi nikamwambia mimi kwa kweli hayo mambo mengine anavyotembea mwenyewe na anavyofanya mimi sielewi. Anaishi anatembea kivyake, mimi niko na mambo yangu. Na mimi nilimuita nikamkanya, haya mambo yalitokea wapi? Sisi kwetu tulikotokea hatuna mambo kama haya. Wewe kwa nini unafanya vitendo kama hivi vya kuwaoa wasichana wenzako? Wewe baada uolewe wewe, sisi tuje kushangilia. Leo wewe unaoa mwanamke mwenzio.
Okay, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida tunakusogezea matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo tupo na baba yetu bwana. Tumekuja kumpiga naye story, lakini pia nikukumbushe kwamba kuna tukio ambalo limetokea mkoani Mwanza, tukio ambalo limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni tukio la kikatili, ni tukio la kinyama ambalo limeweza kumpata marehemu ambaye alikuwa anaitwa Milembe Suleimani, mama ambaye alikuwa akimiliki biashara zake, na pia inasemekana kwamba alikuwa akijenga apartment zake na amefia hapo kwenye apartment zake ambazo zinakaribia kuisha kwa ujenzi, kwa hatua ya mwisho kabisa kwa ujenzi. Ni mama ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye shirika kampuni fulani ya migodi, lakini pia ni mwanamke ambaye yeye inasemekana kipindi cha awali kabisa mwaka huu 2015 aliwahi kumvisha pete mwanamke mwenzake. Kwa maana hiyo alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Tukaona isiwe kesi tumtafute ndugu jamaa na marafiki, lakini tumeweza kuwapata watu kadhaa, lakini pia tumeweza kumpata yule mzazi wa binti ambaye alivishwa pete na Milembe Suleimani ambaye siku ya leo ni marehemu na amekufa kwa kifo cha kinyama sana. Tumeomba Mwenyezi Mungu amweze kumrehemu na ampunguzie adhabu ya kifo, kila kitu yeye ataweza kujua. Lakini pia tupo na mzee hapa ambaye ni baba mzazi wa binti ambaye alivishwa pete. Tutapiga naye story, yeye ni baba yupi, ilikuwaje kwaje hadi mwanaye akafikia stage hiyo, tutaweza kufahamu vitu vichache kutoka kwake. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya siku?
Nzuri.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Asilimia kubwa wazee wanapendaga sana ukiwasalimia shikamoo hawataki. Hii inakaaje?
Hapa haiwezekani mzee, ukifika muda wako uheshimiwe.
Uheshimiwe. Lakini kuna wazee wengine wanasema bwana mambo, ukisalimia mambo poa.
Hiyo upendekezo wako, ukitaka mambo poa, ukitaka kuitikia kama kawaida unaitikia.
Oh, kwa hiyo ni upendekezo wako.
Upendekezo lako.
Kwa hiyo mtu akikusalimia wewe shikamoo kwako, yani ni fresh au unapenda vipi salamu hizi?
Hata nikimwambia mambo poa inakuja vile vile.
Okay. Sio lazima upende kusalimiwa.
Napenda kusalimiwa sana. Nikisalimiwa tu na mimi naitika mambo poa au kama kawaida, tunapendana wote pamoja.
Nikikuangalia hivi naona kama ni mzee fulani hivi ambaye umepitia ujanja fulani hivi, bado upo upo. Inakuwaje?
Hiyo sawa. Mimi nilikuwa katika uongozi, katika wenyekiti wa CCM, nilikuwa nimeishi sana na watu karibu miaka 17 naendelea kuishi. Kwa hiyo watu wote, kila taarifa ya kila mtu nilikuwa naijua na ninaongea nao kwenye vikao, tunakaa tunajadiliana.
Ndio ikakupelekea kuwa mchangamfu kiasi.
Nakuwa mchangamfu, najulikana sana na watu.
Okay, tumekutafuta hapa kwa ajili ya lengo moja tu, tuweze kufahamu. Tumesikia kwamba wewe ndio ulikuwa mzazi wa yule binti ambaye alivishwa pete na mwanamke mwenzake mwaka 2015 kama sikosei. Vipi baada ya kusikia hivyo, wewe kama je, kwanza ni kweli wewe ni mzazi wake?
Ndio mzazi wake.
Wewe ndio mzazi wake. Katika malezi ya mwanao ambaye alivishwa pete, ulimlea katika mazingira gani?
Mimi mwanangu kwa kweli nilimlea katika mazingira mazuri, kila kitu alichokuwa anataka cha uwezo wangu nampa, na nimemlea katika yani makuzi mazuri mazuri, no, alikuwa hana tabia mbaya. Nilikuwa naishi naye mwanangu vizuri tu. Sasa sijajua huko mbele mpaka matatizo yakatokea namna mengi mengi yanakwenda, sijaelewa. Lakini mwanangu nilimlea vizuri sana, alikuwa hana tabia mbaya.
Mwanao ulimlea vizuri sana, alikuwa hana tabia mbaya. Asilimia kubwa tuna vijana kama vijana, inafika mahali tunakengeuka baada tu ya kufika miaka fulani hivi, tunajua kabisa tumeanza kujitafutia, basi tunasahau yale maadili ya wazazi. Huenda na mwanao naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesahau hadi maadili ya wazazi. Kwako wewe ulikuwa unapenda kumsii kitu gani mwanao?
Nilikuwa namwambia mwanangu, maisha haya sio ya kwenda hivyo. Usiingie maisha ya mabaya mabaya ya kiuni na nini. Ingia katika mazingira mazuri ya maisha yako kama tulivyolelewa sisi huko zamani tulikotoka. Na wewe uendelee kuishi ili ulete kizazi ambapo kizuri, labda maendeleo baadaye, ili yaweze kukusaidia mbele.
Wakati wa ukuaji wewe uliwahi kusikia kwamba kuna watu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Nilisikia, lakini sasa sio kama katika mwanangu, nilisikia kwa watu wengine. Baadaye sasa mpaka kuja kusikia mwanangu yuko hivyo, basi hapo nilijisikia vibaya sana. Nilisikia uchungu, yani rohoni kwetu katika mazingira yetu sisi kulikuwa hamna mtu mwenye tabia hiyo anafanya.
Katika mazingira yenu nyinyi, katika ukuaji wenu, vitu kama hivi vilikuwepo?
Katika vitu kama hivyo sisi vilikuwa hakuna kwetu. Hatukutumia kabisa. Haya mambo yamebadilika hivi miaka ya kati. Lakini sisi hatuko na tabia hiyo. Tulikuwa tumefundishwa tabia nzuri za maisha.
Ulikuwa na binti ambaye of course ni mzuri, ni binti ambaye ni mrembo pia, lakini baada ya kusikia kwamba amemaliza zile harakati za ujana, amemaliza zile harakati ambazo amelelewa na wewe kwa upande wako, kitu gani zaidi ambazo ulikuwa unapenda sana kumsii aachana nacho, au ulikuwa unapenda sana afuate kitu gani ili awe mwanamke bora, awe mama bora? Nadhani ukishakuwa na binti bora lazima utegemee baadaye kwamba utakuwa mjukuu, utakuwa na mjukuu na vitu kama hivyo. Mzazi kama mzazi, wewe ulikuwa na mshauri kitu gani?
Sawa, mimi nilikuwa namshauri mwanangu aishi vizuri na awe na mtu ambapo bora aweze kumsaidia, wapate watoto bora waishi ili waendelee baadaye na yeye kile kizazi kinachokuja kiweze kumsaidia yeye mwenyewe maishani yake, kimlee, kwa sababu hawezi kuwa kama yeye kila siku atakuwa hivyo hivyo. Lazima atakuwa mtu mzima. Utapokuwa mtu mzima huna uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hapo sasa ndo nilikuwa napambana naye ili kumweka sawa. Sasa katika mambo huko mbele tena yaliyobadilika badilika, sasa sijui makundi gani aliingia, sijaelewa hapo.
Mwanao alikuwa na marafiki wa watu wa aina gani? Wanaume, watoto wa kike?
Yeye zaidi alikuwa na marafiki ambapo ndani yake walikuwa kama mchanganyiko, wanaume walikuwa nao, marafiki wa kike ndio wengi walikuwa nao. Sasa hapo sijajua zaidi nini kilichokuwa kimemuingiza hapo ubaya ubaya mpaka kuwa mambo kama haya ya ajabu.
Wakati unaipokea ile video au unaitizama ile video ambayo inaonesha mwanao anavishwa pete na Mirembe Suleimani, mwanamke mwenzake, uliipokea ukiwa wapi? Na nani aliyekupa hizo taarifa kwamba kuna hiki na hiki na hiki video hii, au ulioneshwa na nani?
Mimi nakumbuka nilikuwa nyumbani, lakini jamaa zake ndo vijana vijana ndo walikuwa wamenionyesha, wasichana wale wakawa wananionyesha. Sasa na mimi roho yangu kwa kweli ilipiga, ikawa sikujisikia vizuri pale mambo kama yale yalikuwa yanafanyika pale, kwa sababu nilitaka yeye aolewe na yeye ndo aolewe na mwanamume aliokuwa mzuri, ambapo akae aweze kuzaa kupata watoto. Lakini sasa yeye anafanya vitendo kama hivyo, aanza kuoa watu wengine, watoto wengine anawaoa wa kike wenzake. Hapo kwa kweli sikujisikia vizuri mimi, na nafsi yangu haikupenda. Wala si kwetu katika tabia hiyo sisi hakuna katika mazingira yetu ya maisha.
Vipi kuhusiana na video hiyo, na ndugu zako waliichukuliaje baada ya kuona video mwanao anavishwa pete na mwanamke mwenzake?
Walijisikia vibaya sana, ilikuwa mlolongo mkubwa kwetu kule na kuzungumziwa, kusemwa mimi. Lakini mimi nikasema jamani, mimi hayo mambo kwa kweli siyajui yalivyotokea. Mimi nilimlea mwanangu katika malezi mazuri, lakini kuja kubadilika sielewi. Hayo ndio nilikuwa naongea na ndugu zangu.
Na asilimia kubwa nani ambaye alikuwa analeta kipingamizi? Alikuwa anakupinga pinga sana kwa kitu ambacho kimetokea kwa mwanao, lakini pia akiangalia kwamba wewe baba unahusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu malezi hujamlea katika malezi sahihi kama ambavyo binti zetu sisi tumewalea. Ni nani ambaye ndugu yako alikuwa akikupinga sana kwa kile kitu ambacho naongea hakubaliane na wewe?
Kaka zangu wote walitoka kuniambia mimi, kwa nini mtoto anakuwa anaharibika.
Wanangu wengine niliokuwa nao walinilaumu sana kwa mazingira kama hayo yaliyotokea. Na mimi nikamwambia, mimi kwa kweli hayo mambo mengine anavyotembea mwenyewe na anavyofanya mimi sielewi. Anaishi anatembea kivyake, mimi niko na mambo yangu na mimi. Kwa hiyo hayo yote nimeyapokea, lakini kwa nayakemea sana, sikuyapenda sana. Na mimi nijitahidi sana kuweza mambo yawe mazuri kwake.
Wewe kama mzazi ulifanya nini kwa mwanao baada ya kuiona ile video?
Nilimuita nikamkanya, haya mambo yalitokea wapi? Sisi kwetu tulikotokea hatuna mambo kama haya. Wewe kwa nini unafanya vitendo kama hivi kwa kuwaoa wasichana wenzako? Wewe baada uolewe wewe, sisi tuje kushangilia. Leo wewe unaoa mwanamke mwenzio. Haya mambo uliyapata wapi wewe? Hayapo katika maisha yetu na dunia hii tuliokuwa nayo. Kama uliyasikia wewe kwako, lakini sisi hatujayapenda bado.
Na majibu yake yalikuwaje?
Majibu alikuwa ananizungusha tu, ananiambia ndio hivi hivi, lakini sikupata mfano mzuri kwake. Kwa kuwa mtu mwenye nia yake kutaka kufanya jambo lake hawezi kukukubalia wewe. Kama ingenikubalia angeacha mazingira hayo, asingefanya.
Kaka zake, nadhani na kaka zake walijaribu kumsii kwa hiki ambacho kilitokea.
Wamemsii na wao nao, lakini hawakupata jibu zuri lolote. Yeye akawa anaendelea na mambo yake. Hapo mwisho kataka kuwa mfarakano, wagombane, wazozane na kaka zake. Kwa nini wanamkataza mambo yake?
Kwa maana hiyo sasa alikuwa ni binti ambaye tayari kashashindikana.
Yeye ameshindikana sasa. Haiwezekani sasa kuwa mtu unaambiwa maneno ya maana ukawa unakataa na ndugu zako, babako, watu wa karibuni wanakwambia hutaki. Utafanyaje sasa?
Mpenzi mtazamaji, tupo na mzee bwana, mzee wetu, mzee ambaye mtoto wake ndio yule ambaye alivishwa pete na mwanamke mwenzake, alivishwa pete na milembe. Ni mwanamke ambaye aliolewa na mwanamke mwenzake. Tupo na mzee wake hapa ambaye tunajaribu kupiga naye story mbili tatu. Mzee, kitu gani ambacho ulikifanya baada tu ya kuona kwamba mwanao amekiuka mila na desturi?
Nilihangaika kumtafuta mpaka nikampata. Nikamuuliza, hizi desturi unazozifanya zinaendana na nini ndani yake?
Na zina faida gani?
Ikawa au zina faida gani? Lakini yeye hakuweza kuwa amenijibu vizuri, alikuwa ananizungusha tu. Sasa sikuishia pale, nikajaribu kutuma ndugu zake waje pale ili wamuulize. Wakamuuliza na yeye akawa anawazungusha zungusha, hatukupata jibu zuri lolote, lakini zile tabia nazisikia anazifanya. Sasa nikaona maamuzi, nikawa sasa bado nayatafutia tena kwa watu wengine wakubwa wakubwa, lakini kwa kuwa mtu yeye alizoea mambo hayo hakuweza kuleta ufafanuzi mzuri ili kujibu swali ambapo lenye maana. Kuniambia mimi baba 1 2 3. Sijui kama yeye alifuata hela, alifuata nini, kwa sababu yule mama alikuwa kwenye makampuni makubwa huko ya migodi na nini. Sasa sijui kilichomponza, ushawishi gani umempeleka yeye kwenda kule.
Wakati anakuja kwako alikuwa anakuja na usafiri gani?
Binti yangu alikuwa anakuja na gari, lakini sasa sikujua katika mahangaiko yake gari ile ya nani.
Kwa hiyo aliwahi kupewa hadi gari.
Anaku. Gari alikuja naye akatembea, anakuja naye mpaka pale. Lakini sijajua sasa, kwa kuwa mtu anaenda anafanya kazi, sijui gari ya kazini au namna gani. Kwa hiyo hilo jambo bado nilikuwa naitafutia ufafanuzi na mimi sijalielewa.
Ndugu zako walijaribu kuongea naye, umesema uliwatafuta ndugu zake. Ni nani ambaye alikuwa amesimama bega kwa bega na wewe? Kwa sababu kuna baadhi ya ndugu wakishaona mtoto wa mwenzake ameharibikiwa, kuna baadhi ya watu wanaishia tu kumsema, lakini kuna baadhi ya ndugu wanakaa pamoja, mnadiskasi tunafanyaje mtoto wetu arudi kwenye maadili ya kawaida. Wewe kama mzazi, ndugu gani ambaye alikuwa bega kwa bega na wewe?
Mdogo wangu alikuwa yeye niko bega kwa bega na mimi, akawashirikisha na wanangu, wajomba walikuja, tukawa tunashirikiana pamoja ili kuweza kumkanya yule mtu ili aweze kuwa akae vizuri. Lakini kwa kuwa mtu sasa ashakuwa na mazingira yashashindikana, kwa hiyo hakuweza kukaa sawa.
Baada ya kusikia kwamba kuna watu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, wewe kwa upande wako kama mzazi ulikuwa unajisikiaje?
Sijajisikia vizuri na mimi. Sijajisikia vizuri, nimeona hii itirafu ya mila nyingine, kwa sababu hivi vitu kwetu sisi hakuna, havijafanyika tangu enzi na enzi za wazee zetu. Sasa leo kukutana mambo kama yale, mimi nafsi yangu ilikuwa sijaipenda bado. Ili nimejitahidi kukanya lakini nimeshindikana, sina la kufanya.
Kitu gani huwa unapenda sana kuwashauri ukiona wazazi ambao unakutana nao wanawalea watoto? Wewe kama mzazi unapendaga kuwashauri wazazi wafanye nini ili waondokane na hili janga ambalo limeweza kutokea, janga la kuwa na mapenzi ya jinsia moja?
Nawaambia wazazi wenzangu, hivi sisi watoto tuwalee kwa njia nzuri ili kesho na kesho kutwa waweze kutusaidia tutapokuwa watu wazima. Lakini tukiwa tumewakaa tu tunawachekea hivi na hivi, wanayafanya yale mabaya wanayafanya, sisi tunawatizama tu, tutaharibikiwa huko mbele tunakokwenda.
Okay. Kitu gani ambacho napenda kifanyike ili tatizo hili liweze kuondoka?
Kitu ninachopenda akanywe, wakae kikao, tukae kikao, tumjadili ili tuweze kumwambia aache tabia mbaya anazozifanya katika familia. Tumwambie wote katika kundi letu, tumkanye yule, tumkemee aache mambo hayo
Okay, sawa mzee wetu, katika maisha ambayo ulimewahi kuishi, hili jambo inawezekana lilikuathiri kwa kiasi kikubwa tofauti na mambo mengine ambayo uliwahi kukutana nayo.
sana kabisa. Tena mimi nasikitika mpaka sasa nafikia mpaka mchozi unanitoka kwa mambo kama haya. Haya mambo yetu wazee hawakufanya hata mambo kama haya hata siku moja. Sisi tunakuja kujiharibishia hivi sasa hivi, tuna watoto wanakuja kujiharibishia. Tunakuja kukutiwa katika makundi mabaya, hata kuonekana hatuna malezi mazuri kuwalea watoto. Kwa hiyo hivi vitu mimi navikemea sana, sivipendi. Na ndio maana nikakemea kumwambia mtoto asifanye mambo kama hayo na kuita familia ije tumkanye.
Mwanao inaonekana bado alikuwa ni mgumu kutokana na kumezwa sumu na mambo kama hayo, na asilimia kubwa wanasema kwamba ukishajihusisha na mapenzi ya jinsia moja kuacha inakuwa ni mtihani. Vipi kuhusiana na dini, ulijaribu kwenda kwa mashehe au kwa mapadri ili waweze kumkanya mwanao au uweze kuombea?
Mimi nilienda, lakini nilipoenda kule niliwaeleza, wakasema sisi tutamuombea. Wakamuombea, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo nikarudi. Niliporudi nikakaa chini, nimetulia, bado tunajadiliana na ndugu zangu, tufanyeje jinsi ya mtoto mpaka anatusafikia vile. Ndugu zangu wakasema hatuna jinsi, tutaongea, tutayaweza, tutajadiliana naye, tutamwita tena, tutajadiliana naye ikiwezekana, kama atatukubali atatukubali, kama hataki basi tutafanyaje sasa? Hatuwezi kumuua, sisi sio serikali, na hata serikali haiui na kanya, asikilize mtu aache vitendo vibaya. Sasa tutafanyaje?
Okay, wewe kama mzazi baada ya kuona mwanao kile kitendo ambacho amefanyiwa ni kitendo kibaya, lakini pia si kitendo kibaya tu kwako, bali kwa jamii na pia hata kwa dini pia haimpendezi Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu aliamua wakati wa Sodoma na Gomora aliamua kutoa adhabu kali kali sana ya watu ambao walikuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na ndio maana ikatokea ule upinde ambao siku ya leo watu wanautumia kama upinde ambao unatumika kama mapenzi ya jinsia moja, haki ya mapenzi ya jinsia moja. Vipi kuhusiana na harakati zako baada ya kuona kwamba mzee umechafuliwa, mwanao anakuwa hivi, kitu gani kilikujia?
Mimi mawazo yangu mengi sana makubwa sikuweza kuyafanya kwa sababu sisi tuko katika mikono ya serikali. Kama tuko katika mikono ya serikali, huwezi kuwa umechukua majukumu makali au ukachukua sheria wewe mwenyewe mkononi mwako. Sheria zote ziko kwa serikalini. Sisi taratibu zetu inabidi tumpeleke serikalini ili wakaweze tuelezee, ili waweze kumkanya serikali wachukue adhabu zao wenyewe, sio sisi. Sisi hatuna uwezo tena hapo, baada katushinda. Na watu wote ndio wanatumia namna hiyo. Ukishaona mtoto wako asikii, Unanitishia kumpeleka hata polisi, unampeleka wapi ili apate adhabu kule. Akishapata adhabu, kama ni mtu mzuri atakuwa anataka kurudi katika wema, atarudi katika wema. Hataki kwenye wema, basi utafanyaje sasa?
Kwa hiyo at least kama umeshindwa wewe kumfanya mwanao arudi anyoke, basi kuna sehemu zingine ambazo zinatakiwa kama ambavyo umetaja.
Unampeleka polisi, serikalini, wanampata kumpa adhabu wao wenyewe wanazozijua za taratibu yao ili aweze kunyooka. Na
Kitendo kama hicho kiliathiri vipi kwenye ukoo wenu?
sisi wote tulilalamika sana na tukujisikia raha. Tumeona jambo la aibu sana mtoto kufikia hatua kama hiyo. Ukitizama watoto wa wenzio hawafanyi vile, wewe mwanao anafanya vile. Tumeathirika sana kwa kweli. Hata mimi sikujisikia raha, mimi mzazi mwenyewe sana. Ndio maana nikatoka mpaka kuita familia yangu iweze kumkanya.
Vipi kuhusiana na majirani, walilipokea vipi?
Majirani walilipokea kwa baya, sio zuri. Jirani wote walilipokea sio zuri lile jambo, kwa sababu wao majirani hawafanyi vile watoto wao. Mimi weje nifanyiwe na mtoto wangu anafanyiwa vile? Kwa hiyo ilishindikana.
Ulijaribu kumfuata yule mwanamke ambaye alijaribu kuleta kile kitendo ambacho si kizuri, aliyemuoa mwanamke mwanao, ili uweze kuongea naye, au uliwatuma ndugu zako waweze kuongea naye, kwa nini amefanya hivyo, au amwache mwanao na kitendo kile alichokifanya?
Sasa sisi yule imekuwa tatizo lile sasa lilikuwa kama na mwanangu ndo yeye alikubali. Sasa kama alikubali yule, hata ukienda kumuuliza anauliza maswali, utamwambia bwana hivi, atasema sisi tulikubaliana wenyewe. Sasa mimi siwezi kuingia tena pale, sina kama mahakama ni mhukumu au nini, nitashindwa. Hili nimkanya hichi kitendo mnachofanya sio kizuri, au ulichofanya wewe na mwenzako sio kizuri, kiacheni mara moja. Lakini kitu kikuwa kama kishafanyikana hakiwezekani tena, na wale washaona kama kawaida yao imekuwa imependeza, sasa haikuwezekana kuwa mzuri.
Wewe kama mzazi, tunatatua vipi hili tatizo, au una maneno gani ya kuweza kuongea kwa jamii, kwa watu ambao wanakutizama kutokana na hili tatizo ambalo limetokea? Kwa sababu kwa sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana kukengeuka, kutokufuata mila na desturi za maisha yetu za Kiafrika, za Kitanzania, lakini pia kufuata mila za nchi zingine, hata sio nchi zingine, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi kwa kitendo hiki cha kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Sawa, kama nilivyokuambia nilikotokea. Nadhani sisi tulishindwa, tukaona tupeleke serikalini, serikali nayo tusaidie kwa mazingira kama hayo, ili kuwakanya wenye tabia kama hizi, watoto wenye tabia kama hizi zisiendelee. Hilo ndio tulipoliona sisi, kwa sababu hatukuweza tena kwa tuhangaike, kwa sababu wale watu hawatukubali maneno yetu.
Na baada ya kuona kwamba wewe ni mzazi, lakini pia unawashauri nini wazazi wenzako waachane, unawashauri nini wazazi wenzako kuhusiana na watoto wao
Mimi nawashauri nao wapambane na watoto ili wasiweze kufanya matabia kama hizi. Tabia kama hizi ni mbaya, zinaumiza roho ya mtu, hata moyo mzazi kama ni mwenyewe. Na washauri wawalee vizuri. Na mtoto hata kama unamlea vizuri, labda sijui umemnunulia nini, umefanyaje, akitaka kukubadilikia na kubadilikia tu. Lakini wewe tumia taratibu ili mwanao aende vizuri, afanye mambo yanayofanyika ya binadamu ya utaratibu, kwa anaishi vizuri na wenzake kwenye jamii nzuri. Bwana, kama shule unampeleka anasoma kama kawaida, aendelee kupata elimu. Lakini ukimuona anaanza kugeuka geuka, unajaribu kumkanya, mwanangu, hapo nakufikia unafikia pabaya, fanya hivi fanya hivi. Kama Mungu akimbarikia kwa ana mambo mazuri atakwenda vizuri, kama Mungu akumbarikia basi na wewe sio mwenyewe peke yako mzazi, kwa sababu sio serikali. Kama utapona umeshindwa, utampeleka sehemu nyingine inayohusika kiserikali. Mimi jamani, 1 2 3, mtoto huyu amenishinda 1 2 3, ili na wewe kupata msaada usaidiwe.
pindi ambapo unashindwa kumkanya?
Unashindwa kumkanya mwanangu.
Na vipi kuhusiana na masuala ya dini, watoto wafanye nini, wazazi wafanye nini na haya masuala ya dini?
Dini wazazi wawafundishe kwenda kusali, kama ukiwa Mkristo, kama Muislamu aende msikitini akasali. Ndio taratibu utazomwambia mtoto. Akiwa ameelimika atafanya hayo yote, Na ndio atakuwa mstaarabu vile vizuri kwa kufanya mambo kama hayo.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Na mimi nakushukuru vile vile kwa muda wako.
Asante sana. Bwana, tulikuwa na mzee wetu bwana, tulikuwa tukipiga naye story mbili tatu kuhusiana na tatizo hili ambalo limeweza kutokea la mwanaye, lakini pia tumeweza kufahamu vitu vichache kutokana na maisha ambayo yameweza kuishi. Nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Janga la ushoga, mapenzi ya jinsia moja limekuwa ni tatizo kubwa sana katika bara la Afrika, lakini pia si bara la Afrika tu, ni